Online TV.
Ajenda ya tatu katika zile tano ilikuwa ni ajenda ya kurejeshwa kwa haki za kufanya siasa ikiwemo mikutano ya hadhara. Kwetu Chadema hoja hii ilikuwa ni hoja ya kisheria na inabaki hoja ya kisheria. Tulikuwa tunafanya mikutano ya siasa kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa na sheria ya jeshi la polisi, na tulifanya wajibu huo kwa zaidi ya miaka 25. Kaja mwenda zake haoni haki hiyo ni ya kikatiba, akasimamisha haki hiyo na mifumo yake kalazimishwa, ndio watoto wakaanza kukamatwa na kufungwa na kufanya mambo chungu zima, hata wengine kuuawa. Sasa si faida kusema niko tayari kufa. Unapokuwa na mwenda wazimu na unacheka na mwenda wazimu, lazima ujilinde nayo maisha yako. Ukifa ndio umekufa, umekuwa umeondoka hivyo. Kwa hiyo katika mazingira hayo tulisema hebu tuzungumze kuhusu hii haki. Tumejadili, hatujafikia mwisho, lakini tutaizungumza tena, lakini imefika hatua nzuri, kwa sababu tumeona kwamba ni kweli Watanzania wanahitaji kufanya mikutano ya siasa. Na kitu cha ajabu, hata wenzetu upande wa pili wanalalamika na wao eti mikutano hawafanyi. Nikamwambia acheni geresha hiyo. Ni kweli hawafanyi mikutano? Lakini itosha kusema mazungumzo ya maridhiano yanahitaji uvumilivu sana. Sisi kwenye kamati tumeona umuhimu huo, na kamati yetu tambue ni ya vyama vya siasa na baadhi ya wawakilishi wa serikali, lakini kuna mamlaka nyingine za nchi ambazo lazima zikaridhie ili jambo fulani liweze kutekelezeka. Hatuamui kwenye ile kamati ya maridhiano na kutekeleza moja kwa moja. Na labda utambue watawala siku zote wana hofu, na hofu mojawapo kubwa ambayo watawala wanajijengea ni hofu. Kwa hiyo mnaweza mkacheleweshana kwenye hoja kwa muda mrefu kwa sababu tu wengine wana nasi ego zao kwamba tukikubali haraka haraka tutaonekana inakuwaje. Ambacho nakifahamu, pande zote mbili tuna misukosuko. Wao wana misukosuko ya kwao na sisi tuna misukosuko ya kwetu. Wako watu wao wanawaambia nyinyi mnakubaliana na Chadema, mnakubaliana na nini? Hawa jamaa hawafai hawa. Hawa jamaa mnawachezea, msiwachekee hawa, mtacheka na nyani, mtakula mtavuna mabua. Hawa jamaa jiwe aliwaweza, aliwashikia chini hawa. Kwa hata kwao kwenye upande wa Chama cha Mapinduzi nakiri kuambia kwamba wanapata resistance kubwa. Kuna watu ambao waligeuza Chadema kwao ni mradi. Ukiweza kumtesa mwanachadema unapanda cheo. Sasa ni utamaduni, tunajaribu kuua utamaduni huo. Unauaje huo utamaduni, watu watakula wapi? Kwa hiyo naomba bwana Chadema muelewe. Muelewe na muwe na utulivu katika kuyapata mambo haya. Mambo mazuri yanahitaji busara na subira. Ajenda kuu ya nne, kwa hiyo tuendelee kulisubiri. Tuendelee kunywa mtori. Nyama ziko wapi? Nyama ziko wapi? Jamani nimechoka. Niendelee nimalizie. Ajenda kuu ya nne tuliyozungumza ni kuhusiana na wanadaiwa wabunge 19 waliotoka Chadema. Peoples. Peoples. Wazungu wana msemo unaosema common sense is not as common. Yaani kitu ambacho unakiona wewe ni common sense. Unajua common sense ni busara ya kawaida. Hilo hili jambo lenyewe mbona la busara ya kawaida tu. Wewe unaona ni busara ya kawaida, kwa mwenzako sio busara ya kawaida. Katika kitu ambacho ni kili kimetufrustrate kwenye kamati ni hili swala. Na namna ambavyo dola ina mifumo mingi ya wazi na ya siri ambayo inaweza ikalinda uhalifu na kutetea uhalifu. Sitapenda kulizungumza swala hili kwa kina kwa sababu liko mahakamani, lakini ni swala ambalo tumeshindwa kuelewana kwamba sisi hatuwaelewi ni namna gani wanavyoweza kufanya ubatili na wakaulinda ubatili. Sasa wamekwenda mahakamani. Waliokwenda mahakamani sio sisi, ni wao, kutetea ubunge wao, wasivuliwe ubunge wao. Mawakili wetu wameshajiandaa. Hayo mapambano kwa sababu yako mahakamani hayawezi kuwa mjadala wa kamati. Kwa hiyo mapambano yanaendelea mahakamani, na kuanzia tarehe 20 na ngapi wanaanza mheshimiwa? Kuanzia tarehe 26 shahidi wao wa kwanza anaingia mahakamani. Tutajuzana, dunia nzima itajua kama ilivyokuwa kesi ya ugaidi. Siku zote tunasema haki ya mtu haiwezi ikapotezwa, ila inaweza ikacheleweshwa, si ndio jamani? Na navyosema wanachadema wengine wakasema kina Mbowe tokeni kwenye hayo maridhiano. Maridhiano gani? Sasa wabunge 19 tutoke kwenye maridhiano, wakati huku tunaona tuna mwelekeo wa kwenda kwenye kuipata katiba bora kwa nchi yetu. Lazima tuweze kuweigh hivi vitu. Nimesema kwenye maridhiano yote hamwezi mkapata 100%. Vingine viko straightforward, lakini wengine wanavichelewesha kwa sababu wanazozijua wao wenyewe. Kuna interest za makundi mbalimbali. Kwa hiyo hilo tuliache, maadamu kesi inakwenda mahakamani, basi wacha wakaifahamishe dunia, na sisi tutaisaidia dunia kufahamu ni nini kilijiri. Tutajua huko mbele ya safari. Sawa sawa ndugu zangu. Weza kutuvusha katika changamoto za leo. Kauli mbiu ya leo inasisitiza ulazima wa ushirikiano wa vizazi, ushirikiano wa vizazi vyote ili kuweza kuyafikia malengo endelevu ambayo tumeyazungumza ya Sustainable Development Goals. Sasa changamoto hizi, tunapoadhimisha siku hii ya leo, ndugu zangu, tunapaswa kujiuliza kwanza, hayo mahusiano ya vizazi yanayosisitizwa yanazungumzia na yanagusa nini hasa? Mahusiano katika jamii ambayo tunaishi yako ya aina nyingi. Leo nimechagua kujikita katika wajibu wa kizazi, kizazi kiongozi, katika kupatia kizazi cha watoto na vijana wetu elimu bora inayokidhi mahitaji ya dunia kwa wakati huu ambao ni wakati stahiki. Nimesema na nasisitiza, Tanzania ni mojawapo ya nchi za Afrika ambazo idadi ya vijana na watoto inaongezeka kwa kasi. Inakisiwa 80% ya Watanzania ni vijana walio chini ya umri wa miaka 40. Kati yao 50%, kati ya vijana hao 50% wako chini ya umri wa miaka 18. Yaani maana yake ni nini? Tuna idadi ya Watanzania milioni 60. Milioni 30 umri wao haujafika miaka 18. Hawa ni watoto. Hawa ni watoto ambao bado wakifanyishwa kazi wanafanyishwa kazi kama child labor. Hawa hawajafika umri wa kuingia kwenye mikataba. Sasa watoto hawa wadogo wapo, wengine wanaendelea kupata elimu na pengine elimu isiyokuwa bora, na watoto hawa wanaendelea kutegemea support ya wazazi wao ambao nao ni watu fukara walio wengi, ambao wanaishi kwa kipato cha $1 kwa siku moja. Jaribu kufikiria, una watoto wadogo, wewe mzazi una kipato chako cha siku labda ni shilingi 2300 ambayo ndio kiwango cha $1 kama una hiyo bahati. Alafu una watoto wanne wanaokutegemea. Maanake kwa sababu watoto ni 50%, miaka 18 na kushuka, hao ni watoto wengi sana sana. Wakati nchi zilizoendelea duniani idadi ya wananchi wake wanapungua, Sisemi tupungue, msinikoti vibaya kwamba mwenyekiti anasema tusizae, hapana. Lakini tunavyoendelea kuzaa, tuna wajibu kama kizazi kuhakikisha tunaendana na kasi ya kutafuta maendeleo ambayo yanaweza yakafanya maisha yetu ama huduma mbalimbali za kijamii katika maeneo yetu tunayoishi, katika community yetu yaweze kuwa endelevu, kwa maana lazima yawe sustainable.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.